Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wametajwa kuwa mashahidi wa Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika kesi ya uhaini inayomkabili. Hilo limetokea jana katika mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu katika hitimisho la hatua hiyo ya mahakama, ambapo kesi hiyo sasa inatarajiwa kupelekwa Mahakama Kuu. Kisheria, sheria ya ushahidi inasema kila mtu anaweza kuitwa kama shahidi. Hakuna kifungu kinachowatenga viongozi wa juu, lakini katiba ibara ya 46 inampa rais kinga ya pekee, hawezi kulazimishwa kufika mahakamani akiwa madarakani. Kwa makamu wa rais na waziri mkuu hawana kinga sawa, lakini bado wanaweza kujikinga kwa hoja ya usalama wa taifa au siri za serikali, kinachoitwa state privilege. Kwa hiyo hata kama wataitwa, mahakama inaweza kuridhika kwamba ushahidi wao utolewe kwa maandishi au kuamua kabisa kwamba hawana umuhimu wa moja kwa moja. Hii ni njia ya kuepuka aibu ya kuwaona viongozi hao wakuu wakisimama kizimbani. Lakini mtego unabaki pale pale. Kama mahakama itakubali wito wa Mheshimiwa Lissu, basi serikali itajikuta katika hali ngumu. Aidha, viongozi hao wakuu watashiriki moja kwa moja katika kesi ya uhaini au kesi yote ifutwe ili kuepuka mgongano huo wa kisheria na kisiasa. Kwa lugha rahisi, hii ni njia ya Mheshimiwa Lissu kusema ili mnihukumu mimi, lazima kwanza muwahusishe viongozi wenu wakuu. Matokeo yake yatakuwaje? Kesi hii inaweza kufutwa mapema kwa heshima ya ofisi hizo tatu, au ikaendelea lakini kwa mzigo mkubwa wa kisiasa kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Je, wewe una maoni gani katika hili? Unadhani kwamba viongozi hawa wakuu wa kitaifa wanaweza kushinikizwa kisheria kufika mahakamani? Je, wanasheria wetu wanasemaje kuhusu hili? Lakini upande wa pili, huu ni mtego mkubwa ambao katika namna moja au nyingine inaweza kuwa ni shinikizo. Nakumbuka Mheshimiwa Lissu ni mmoja wa wanasheria mahiri katika Tanzania yetu. Huu unaweza kuwa ni mtego ambao utaweka shinikizo kwa upande wa dola, serikali na mahakama ili kuonekana kwamba kuepusha aibu hiyo ni bora kuachana na kesi hii. Lakini hayo yanaweza kwenda kinyume na matakwa ya watawala, kwa sababu inafahamika kuwa kesi hiyo ni ya kisiasa na lengo ni kumbana Mheshimiwa Lissu, matarajio kwamba atampunguzia nguvu za kisiasa. Kwa hiyo pengine wazo la kufuta kesi hiyo linaweza kwenda kinyume na matakwa hayo. Turejee hapo. Je, wewe una maoni gani katika hili? Karibu utoe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asante.